Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz na mashabiki wa Diamond Platnumz. Mwijaku bado amejikuta akishambuliwa vikali na mashabiki wa Diamond baada ya kuandika kitu ambacho kinahusisha mambo ya kishirikina kwenye peji yake ya Instagram. Tunakumbuka siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo Baba Levo alikuwa akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini ilikuwa ni siku pia ambayo alikuwa anazindua media yake inaitwa Seven Media. Sasa kwenye uzinduzi wa Seven Media alikuwa akisubiriwa na Baba Levo alikuwa ni Diamond Platnumz kama mgeni rasmi na mtu atakayekata utepe wa kwanza au kuruhusu watu waweze kusherehekea pati ya uzinduzi wa media yake. Sasa Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao walikuwa pale, alikuwa miongoni mwa watu walikuwa wamealikwa, na of course ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa ilienda viral na watu walikuwepo wengi, mastaa kibao, kina Juma Nature, Linex, watu wengi, kina Shilole, na watu walikula na kunywa. Of course ilikuwa imepamba moto na ilikuwa imependeza kweli kweli. Sasa Mwijaku yeye kumbe kazi yake ilikuwa ni kumchunguza Diamond anafanya nini, Diamond amekaa wapi, Diamond anakula nini, kila kitu yeye alikuwa anachunguza. Kwenye page yake ya Instagram Mwijaku ameweza kuposti taarifa inasema kwamba kwa nini Mwambino amekwenda kwenye uzinduzi wa media ya Baba Levo na hajakaa chini? Kwa nini Mwambino amekwenda kwenye uzinduzi wa media ya Baba Levo na hajakaa chini? Kuna siri gani imejificha mpaka anaondoka? Je, tuamini ni uchawi? Akasema kwa nini Mwambino hajakaa? Why? Sasa huyu hapa kaja mwambia kwamba ila wewe haunaga akili vizuri. Kwa hiyo unataka akae ili iweje? Mchaga OG ambaye ni mfanyakazi wa Diamond akasema kwamba da, ila wewe jamaa una matatizo. Mwijaku akasema kwamba kuna kitu kwa Mwambino sio bure. Kuna kitu kwa Mwambino. Sasa Mwijaku, kaka Mwijaku, ukielewa usichati. Wasema oho, wasikwamba eti nini Mwijaku? Wasema kwamba she mbona wasema kwamba ndele ndio nini jamani, msaada please. Wasema kwamba wewe ulijifanya unagombana na Baba Levo, kumbe mnatuzuga tu. Ninachojua mimi hakuna ugomvi wowote, pia unajifanya unamponda Diamond. Mbona leo kuna clip unaonekana unamsifia? Hizo ndio njia mlizoamua kutafuta pesa. Pambaneni, msiletee drama zenu. Wasema tulia wewe. Kwa hiyo lazima mtu ukae, kwani je kama amekaa ameshachoka na amua kutembea tembea? Unasema kwamba hebu acha kelele, ila wenyewe watu wa Kigoma si mna shida gani kwa kweli? Wasema hii ndio nilikuwa nasubiri, yani umuone Mondi usije kumpiga matukio kwenye mtandao. Huwezi kujua bila kumtaja. Wasema kwamba sasa kikalio kilikuwepo. Wasema jamani, naombeni mnisamee kwa nilichoposti Insta story. Jamani. Wasema sasa ulitaka akukalie wewe, hebu acha ujinga basi. Yaani sijui watu wengine mpoje. Sijui watu wengine mpoje. Unafuatilia maisha ya mtu wakati ya kwako tu kwanza imekushinda. Kazi kufuatilia ya wenzako. Kwa hiyo hapa namwambia kazi ni kufuatilia tu maisha ya wenzako. Acha ushamba Mwijaku, Simba ni Simba tu, amekaa kaka tena kaka, akala kabisa. Asema Mwijaku acha hivyo, pale amekula aje, halafu na ukamhoji vipi, amekuwa amesimama, mbona amekaa, mbona ya Masudi umefuta? Anasema wewe ni mpuzi tu, kwani hujaona alivyoingia ndani? Muulize mwenyewe. Ila wewe jamaa ugali wako ni mgumu sana, ila sio swala wake zenu walalamika. Wanasema kwamba jana ulienda barua kuhusu Masudi, mchumba bora kwa ajili, kwamba mchumba bora kwa ajili ya maisha yako. Okay, umepoa Mwijaku, umeshavuta tayari unachokitaka, ushaanza kumwaza zombi. Tumekuchoka na tabia zako kama bambo. Unasema kwamba jua kutofautisha kati ya boss na chawa. Chawa hukaa muda mrefu akipiga kelele, lakini bosi kama yule ana muda wa kukaa, kaja kwa ajili ya kitu kimoja tu na anamaliza anaondoka. Sijui unaelewa? Unasema kwamba wewe Mwijaku tatizo lako hunaga kaba.
Kwa nini Mwambino lakini jamani, umeanza isidingo zako si ndio? Yaani wewe una shida kukaa chini tena du. Ase, mbona alikaa tena sana tu jamani. Wasema kwamba we jamaa wewe hatukuwezi. Huwezi amini mimi ndio nauza, okay. Wasema kwamba yani wewe kakaangu Diamond sijui unamchukia kwa nini? Wasema maisha gani jamani hayo? Unamchukia mtu bila sababu? Kila siku Diamond, kila siku Diamond, wapi na wapi? Jamani naombeni mnisamee, okay. Wasema kwamba media ni ya Diamond, hiyo inajulikana, wasitufanye sisi matahila. Umeanza kumponda wakati ulikuwa unamlamba miguu, unamsifia. Wasema sasa hivi chao umekuwa chawa kweli kweli. Kwa nini Harmonize hajaenda? Ila ndo ilikuwa inabidi uanze kuongelea hayo na sio kumzungumzia tajiri kama Diamond Platnumz. Utulie mzee. Sema acha uongo mbuzi wewe, mbona amekaa tu? Mbona Diamond amekaa? Hajaja hajakaa. Wasema sasa ni mmemwaga maji, majuisi, mabarafu, Mwambino ana kanzu nyeupe, alafu mnataka akae ajichafue. Ana akili yule. Hayo ndo utaenda kuyazungumza Crown FM. Hatari kweli kweli. Sasa hivi media zimekuwa zinaokota watu hawajasoma mambo ya uandishi. Wanachozingatia ilmadi tu washakuwa maarufu mtaani, basi anachukuliwa anaenda. Wasema yani kaka Mwijaku, kumbe ulikuwa unatafuta content. Wasa kama njoo Insta yangu uone mambo matamu. Wasa kwamba ni Mwijaku wewe utakuja uchomwe moto vibaya sana wewe mwanaume. Yaani haujawahi kutulia kabisa. Mambo yako ni yale yale siku zote. Kila siku ndo hayo hayo tu. Bwana, hizo ni baadhi ya comments. Je, wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Tukiez Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye itatokea kengele unaigusa mara moja kwa taarifa nyingi na nzuri zaidi. Naitwa Kelly Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye na Mola akijalia. See you once you see me kwa info zaidi.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.